Nikikupa nafasi ya kupredict ama kutoa matokeo yako ambayo unayaona kwenye mchezo huo, unampa Yanga ushindi ama Al Ahly unampa ushindi ama unaiona kama sare?
Nachelea kuipa Yanga ushindi kwa sababu hiyo weakness yake ndio sehemu ambayo Al Ahly ana uimara sasa. Kwa hiyo siwezi kumaliza maneno.
Yanga nao wako kwenye ubora wakati huo.
Ni sahihi, lakini walikuwa kwenye ubora, walifungwa tatu na CR Belouizdad, hamna mtu ambaye aliziona kwa haraka. Tena CR Belouizdad haina ujazo sawa na Al Ahly. Lakini the fact
Yanga alicheza mpira.
kwamba alionyesha yale madhaifu. Unajua mpaka ucheze vile inabidi utegwe. Ukitegeka ndo unaona kama unamwitia kuku mtamba kwenye banda hivi. Yeye anaona unamlisha, lakini wewe unamuelekezea SMC. Kwa hiyo watu wana surrender possession, wewe utacheza, utataka kufunga, utaenjoy passing. Ukiupoteza watu wanafanya quick transition, counter attack, wamekufunga wanarudi tena kuzuia. Hivyo hivyo na wewe utataka uchomoe tena, wanarudi kwenye game approach ile ile. Kwa kibaya wasiruhusu tu goli la mapema la wao kutanguliwa, kwa sababu litawatoa sana kwenye utulivu wa mpango wa mchezo. Yaani wapambane sana, wao ndio wa kwanza kufunga. Kwa sababu Al Ahly naye anazo weakness. Weakness yake moja akiwa ugenini ana defend deep, na kuna muda ukimpelekea mashambulizi ya kutosha inakuwa ni weakness, kwa sababu anakukaribisha sana, kwa sababu analinda wote. Kwa hiyo na wewe anakupa nafasi ya kusogelea goli.
Wanarudi wote na
Kwa hiyo possibility yeye kufunga inakuwa kubwa.
shambulio.
Yes, na yeye ukipata moja na yeye atasema ah, ngoja mimi nitafute moja. Akifungua mechi kidogo uko kwenye confidence tayari, una uwezo wa kumpiga la pili. Lakini huwa haruhusu sana kufungwa zaidi hapo. Huwa anakaba kabisa yani magoli yasiongezeke. Kwa nadhani mechi iko hapo.
Simba Sports.
Nadhani mechi nzuri, ni kipimo kizuri kabisa kwa Yanga kuliko hata game ya CR Belouizdad, kwa sababu ile ni kama surprise, lakini hii sasa wameiplan, wanajua kabisa huyu ni mkubwa. Kwa hiyo ataenda kupewa game ambayo naamini si rahisi sana kusema eti Al Ahly atafungwa bana Al Ahly hivyo, hata kama Yanga yuko bora. Kwa hiyo mimi nadhani naheshimu hiyo game, naiona ni ngumu kuitabiri, lakini naona sidhani kama itakuwa na mabao mengi.
Okay, sawa. Tugeukie upande wa Simba. Mechi ya kwanza wanatoka sare hapa uwanjani nyumbani Benjamin Mkapa. Imekuwa ni mara chache sana kuona Simba ikitoka matokeo kama yale. Wanatoka sare. Wanatambulisha kocha mpya Benchikha. Ni kocha namna gani hasa? Ni solution sasa imekuja kwa maana Simba tutegemea kuiona ilivyo bora ama unaona ni kocha namna gani hasa? Unaona Simba akibadilisha kwa namna gani?
Benchikha ni kocha mzuri. Kocha mzuri unapimwa staili yako ya kufundisha mpira ambayo inakupa matokeo, matokeo ambayo yanakupa mafanikio. Hiyo definition ya kocha mzuri. Kwa hiyo Benchikha style yake ya uchezaji iko proved ni nzuri, tena mpira wa kisasa, hana mpira, ana defend wengi, anao, anatoka kwa speed, counter attack na kumaliza. Yuko hivyo. Kwa hiyo amefanya hivyo CR Belouizdad miaka miwili tofauti, aliwapo ubingwa mara mbili mfululizo. Kapita club nyingi, USML alipita huko zamani, USM Alger amepita.
Ingia final na
Kabla ya hapo amepita RS Berkane, kapita Tunisia, kabla Africain akawapa kombe. Kwa hiyo ni coach mzuri ambaye ana mafanikio tena ya hivi karibuni. Kwa hiyo kwenye eneo la mbinu yuko sawa kama coach. Lakini sasa umesema ni suluhu. Benchikha hajaiongoza Simba. Mimi hatujaiona Simba Benchikha. Ametambulishwa jana. Kwa hiyo hatujui ata approach vipi mchezo wa Jwaneng Galaxy. Lakini ninachokiona ni kwamba kaingia Simba timing ngumu sana. Naweza kusema kaingia timing mbaya.
kwenye mtego mkubwa sana.
Yes, kwa sababu kaingia muda ambao wachezaji wengi wa Simba viwango viko chini na wengine ndo wanamalizia. Yaani sio wengine wa kutegemea kurudi. Tena kaikuta wengine hawana fitness. Hapo namzungumzia Miquissone, Moses Phiri, mtu kama Bocco, hawapo kwenye ile shape. Elewa? Na wengine wamechoka, mtu kama Mzamiru. Elewa? Ametumika sana hivi karibuni ana drop performance kwa sababu ya ule alikuwa anacheza mechi mfululizo za nguvu kabisa yani. Umeelewa? Kwa saizi mwili na wenyewe kama binadamu nguvu inapungua, fatigue neno zuri.
Tiki.
Kwa hiyo sasa ni ngumu kupata ubora wa wachezaji kwenye kipindi hicho. Sijui kama unanielewa. Mtu kama Shomari, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Clatous Chama, Saidi Ntibazonkiza, John Raphael Bocco, Jose Luis Miquissone, at least Kibu. Na Kibu mwenyewe akicheza michezo mingine mitano mfululizo kiwango kitashuka. Mimi nataka nikwambie kwa sababu anatumia nguvu sana kucheza. Kwa hiyo sasa kocha ana ujuzi, lakini ujuzi wake lazima ukutane na ubora wa wachezaji. Ubora haupo sasa hivi kwa eneo kubwa. Huku kwenye ligi sio kipimo.
Watu
Kimataifa ndio kipimo.
wanahoji Simba ya Mgunda, wakati Mgunda bado ni kocha, tuliona Simba ile ikipiga Pasi nyingi, boli tembee na nini, wachezaji walikuwa ni hawa hawa. Lakini pia moja ya usajili ambao umefanyika, watu mpaka mashabiki wa Simba wenyewe kwa kiwahoja wanasema yes, usajili umefanyika. Umefanyika usajili, umeongezeka wachezaji wengine pia, umeona timu ndio imedrop. Simba imecheza karibia michezo 25 bila kupoteza. Wamekuja kufungwa na Yanga, ndo kila kitu kimeanza kuonekana kibaya. Lakini so hatusemi kwamba Simba ilikuwa inacheza vizuri, lakini imeongeza wachezaji, lakini ndo imedrop. Nini tatizo hapa limetokea kwa Simba? Na kocha atakuwa afanye nini?
Walikuwa Simba walikuwa wakutane na timu bora kwa yenye uwezo kama Yanga, ndio maana walishindwa kuexpose. Kwa sababu kwenye ligi yetu hapa kipimo chako wewe ni Yanga, Azam angalau, Singida sio, nimeitoa. Lakini hizi nyingine zinatokea tu, unafungwa ghafla kama surprise. Lakini ukicheza na hizi timu kwa sababu ya ubora wa wachezaji wanakuwepo wengine wampishani daraja kubwa sana, wanakupa mechi, wanakufungua. Yanga yuko bora msimu almost wa tatu, lakini mechi zake na Azam unazikumbuka zilivyokuwa 3-2, si umeelewa?
Very tough.
2-2. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ambayo Azam wanayo. Lakini ukitoka hapo Yanga ukuta na draw 2-2 na timu nyingine kama sio Azam, kama sio Simba. Kwa hiyo Simba alikuwa anacheza hizo games na timu ndogo ambazo zilikuwa hazina ubora kama wa Yanga au wa Azam. Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa aulizwi yale maswali yanavyotakiwa. Kwa hiyo akawa anapita kupitia tu daraja la ubora ambalo wale wachezaji wanao kwa sasa hivi. Na ndio maana ulikuwa unaona watu wanaona Simba anashinda alafu mashabiki wa Simba wana complain. Na sisi tulikuwa tunazungumza kusema hii timu haijaunganika na haichezi vizuri, kwa maana kwamba haishawishi matokeo mfululizo kwenye michezo migumu. Sasa ukikutana na michezo migumu ndo wanakuambia sasa kwamba ubora wako uko hivi. Sasa umekutana na Yanga siku ile, fitness wakapimwa haipo. Transitions za haraka wafanye kwenye kujilinda, wamefungwa 5. Umeelewa? Kukaa kwenye game muda mrefu akiwa na energy hawana, wamefungwa 5. Umeona? Wanacheza na ASEC Mimosas, wameanza mechi vizuri, mechi inakaribia kuisha wanachoka. Mimosas anachukua mchezo anachomoa, umeona? Mechi ya Power Dynamos alikuwa anaimaliza, katanguliwa, kachomoa, lakini mchezo umeisha. Mechi ya Al Ahly umeona? Kafungwa, kachomoa, kaongeza, kasawazishiwa jioni. Eneo ambalo tayari umeelewa, fitness yeye inapungua.
Wakashachoka.
Mpinzani ana take advantage sababu alikuwa anakuzuia muda mrefu. Haya, ameenda ugenini kapata goli moja, dakika za jioni linarudi tena. Sasa hiyo ilikuwa ni mifano kuonyesha kwamba alikutana na quality ya tofauti, ilimuuliza maswali na hakushinda mechi yote ya kimataifa. Kwa hiyo ni mfano tu kuonyesha kwamba kweli alikuwa anacheza, lakini ulikuwa unakiona kabisa kwamba huyu anayumba, hujui anaangukia wapi. Sasa siku ambayo wameanguka ndio ilikuwa siku ya kupigwa 5 na Yanga. Kwa hiyo hiko kitu kilikuwepo, umeelewa? Ila tu unakutana na nani, umeelewa? Hicho ndio maana wewe unaona kilichobadilika ghafla ni iko. Yes, kwa hiyo yeah.
Mchezo Jwaneng Galaxy, unaona mashabiki wa Simba wategemea chochote kitu ama ni mchezo ambao lolote litakalotokea basi ndio hicho hicho?
Kwa mashabiki wao wanataka matokeo. Umeelewa? Wanataka kuona utofauti wa mwalimu japo ni siku chache. Wanataka kuona wachezaji vile vikao vimelipa nini. Kwa hiyo wanataka kuona wachezaji watapambana, yani wajibu yale ambao walikuwa na watuhumu, bwana nyie hamjitumi, wachezaji hamna, timu yetu mbovu, kocha sijui nini, wa viongozi hamna umoja. Wanataka kuviona uwanjani, mchezaji anawania mpira akiwa hana, mchezaji anataka kufunga, mchezaji ana timu icheze vizuri. Sasa hivyo wanavyo kichwani, kusema wavione moja kwa moja ni ngumu, kwa sababu hatuoni saizi wana train ni kitu gani, mwalimu anafanya nini kwenye mechi. Na mimi na hamu ya kuona Benchikha mechi yake ya kwanza atafanya nini. Kwanza mentality ya wachezaji, lakini hichi kinazungumzwa fitness ambayo ni ukweli iko chini, sio tu kwa sababu wale wachezaji wana umri mkubwa, ni kwa sababu pia wamechoka, yani wanaelekea mwisho wengi wao. Kwa mimi hata nikiwa mkubwa ukinipa mazoezi gani, ila kwa sababu ninavyokuwa mkubwa nishati inaenda chini, utaniona tu sina fitness. Lakini nikiwa kijana unanipa tizi ya fitness afu sishiki, basi mimi nitakuwa na shida ya kwamba situnzi mazoezi. Lakini kwa age ilipofika sio yani wanahitaji, kuna wengine ambao wanahitaji mapumziko afu atarudi. Mtu kama Mzamiru labda, lakini Shomari, Mohamed Hussein unaona watu wanaelekea kuchoka. Chama, Saidi tena na 36, Boko, hiyo ngumu. Watu ambao wanaweza kaona baadaye watarudi mtu kama Essomba Onana, ana fitness yake lakini bado hajaingia kwenye timu. Miquissone ndo mimi nilisema msimu ujao ndo tumtegemee. Sasa hivi ni kujiweka sawa tu, kupunguza uzito, kutafuta fomu. Watu wakanitukana sana wakasema mbali, mchambuzi una akili, sijui unatumika, sijui. Lakini sasa hivi unaona miezi mitano nimetokea niongee, lakini sasa hivi unaona hamna improvement kubwa, na almost tunakaribia nusu msimu.
Tumezungumza mambo mengi sana. Lipi utamani kuzungumza na Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi, lolote lile kwa mashabiki ambao pia wanakufuatilia wanapenda kusikiliza?
Mimi natamani mashabiki tujifunze mpira. Inaweza isiwe rahisi, lakini angalau tusikilize, tuwe tayari kujifunza kwa sababu mpira unabadilika sana. Hawa wachezaji ni binadamu, kuna muda natakiwa tuelewe kani vitu vinatokea. Tukielewa hivyo kuna vitu vitatusaidia kufanya maamuzi mazuri. Yes, tutajua timu yetu tuizomee muda gani, timu yetu tuishangilie, timu yetu tufanyeje. Wachezaji nao ni binadamu. Kwa hiyo tujue ule mchezo wenyewe. Lakini wasisahau kunifuatilia kwenye Instagram, Facebook na Twitter, Abisai_Steven. Kuna kuwa na stories za kikachero zile ambazo hujazisikia sehemu yoyote.